فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala nyingine anasema mwenye suala, je, ikiwa mwanamke kati ya mafuta mazuri na udi, yani ananukia lakini yuko nyumbani kwake, ghafla akatokea mtu mgeni ambaye ni gharib, yani ni ajnabi, mtu ambaye inafaa kuoana naye, kwa maana si ilikuwa mahram yake, akampokea na harufu inavutia akaisikia, je, nini hukumu yake? Kwa maana kusudia akamkaribisha na harufu inasikika. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa mwanamke hakutia manukato hayo kwa ajili ya mtu aliyekuwa ajnabi, yupo nyumbani kwake, lakini imetokezea ghafla akatokea huyo mgeni ambaye ni ajnabi, na ikabidi akaribishwe ndani, na bila shaka pana watoto wake au pana mahram zake ndani, vinginevyo haruhusiwi kumkaribisha mtu aliyekuwa si mahram yake ikiwa yeye yuko peke yake. Kwa hivyo katika hali kama hiyo inakuwa mwanamke hakufanya kosa kwa vile hakutoka na manukato yake nje, lakini huyo mgeni alitokezea wakati yeye amejitia manukato nyumbani kwake. Lakini linalopasa afanye ni kwamba ajaribu kukaa mbali naye ili yale manukato kwa kadri kubwa isiwe yanamfikia, na ikiwa hapana dharura ya kukaa naye vile vile, basi asikae naye, kwa maana kama anaweza kuagiza wanawe au yeyote aliyopo aseme naye, amsikilize haja yake, yeye akabaki mfano chumbani kwake au jikoni au ukumbi wa ndani, basi hiyo ni bora. Lakini ikiwa pana dharura awepo, basi ajaribu kukaa mbali naye, na yeye hatakuwa na kosa kwa vile hakukusudia ya kujitia manukato ili asikike na mtu aliyekuwa ajnabi. Wallahu a'lam.